SMF, your story inside out.
Klabu ya Yanga leo imefanikiwa kuingia mkataba mpya na SportPesa, mkataba wa miaka 3 wa udhamini ambao una thamani ya shilingi bilioni 12. Mkataba huu utakuwa unawezesha Yanga kupokea bilioni 4 kila mwaka. Yaani katika kipindi cha miaka 3 ni jumla bilioni 12 ambazo zitakuwa zinatoka kwa mwaka mwaka bilioni 4. Mara baada ya kuingia mkataba huu, mashabiki wa soka wengi wameipongeza Yanga na kuonekana huu ni mkataba wenye thamani zaidi, lakini kiukweli ni mkataba ambao hakuna klabu yoyote ambayo imesha kuingia mkataba wenye thamani hii na mdhamini mkuu katika kipindi cha miaka 3 ukiwa na thamani kama hii. Mmoja kati ya mashabiki wa soka mtandaoni aliona sio vibaya kumuuliza waziri wa zamani Hamisi Kigwangalla kwamba ana mtazamo gani kuhusiana na SportPesa kuingia mkataba huu na Yanga, ni fair au wamepigwa? Naftali Daniel kupitia Twitter alimuuliza Kigwangalla akaandika hivi: bilioni 12 plus miaka 3, yes it's fantastic deal. Au unasemaje? Akammention Hamisi Kigwangalla. Achana na ile timu imeuzwa jumla kwa bilioni 20 hewa. Lete maoni yako, Yanga kapata au kapatwa? Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla akaja kumjibu Naftali Daniel akamwambia huu ni mkataba mpya wa Yanga na SportPesa. Maana yake kila mwaka ni bilioni 4, yani bilioni 4. Wa Simba na Mbet ni bilioni 3. Sio mikataba mibaya, klabu zimeanza kuwa makini kidogo na mikataba yake. Aidha, tunaona sasa soka inazidi kuwa biashara kubwa hapa nchini. Nadhani tuko kwenye uelekeo mzuri zaidi. Kigwangalla ameipongeza Yanga na kuona kama ni mkataba sahihi sana kwa Yanga kuingia. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Hamisi Kigwangalla ni miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa Simba Sports, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakioji sana zile bilioni 20 za uwekezaji wa Mohamed Dewji ndani ya Simba Sports.